Na mtazamaji, siku ya leo kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kufunguka mazito kuhusiana na mkutano wa siri uliokuwa kati yake pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika kaunti ya Mombasa. Ila kabla sijakufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kwa mara ya kwanza naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kueleza kuhusiana na jinsi ambavyo kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja ameweza kupotosha idadi kubwa ya wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja, huku akimtaja kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kwani naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kueleza kuhusiana na mkutano wa siri waliokuwa nao kati yake pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika kaunti ya Mombasa, huku Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akifunguka mengi kuhusiana na dhumuni na ombi lake kubwa katika serikali ya Kenya Kwanza, akieleza ya kwamba angependa aweze kuwa na handshake kati yake pamoja na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Pia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuomba kuwa na serikali ya nusu mkate, jambo ambalo naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua hakuweza kulikubaliana nalo, jambo ambalo liliweza kuvunja moyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, pia kusababisha yeye kuondoka nchini Kenya kwa muda ili kipindi ambapo ataweza kurudi, mazungumzo kati ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah yatakuwa yameweza kukamilika. Naam, mtazamaji, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua katika ziara yake ya kaunti ya Ukambani siku jana aliweza kueleza kuhusiana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kutumiwa kwa njia isiyokuwa sahihi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Unakubaliana na kile ambacho naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kueleza ya kwamba mazungumzo ya pande mbili hayatakuwa na manufaa yoyote yale, jinsi ambavyo wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja wanavyotarajia? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.